The mission has officially started, na kulingana na venye imeanza itakuwa very tough. Na we expected all this, na bado tuna expect kuona mengi, na bado tuna expect kuona Mungu akipigana vita. If kama kuna uchungu imekula Bravo ni kusikia Senior Dave ameland Zanzibar. Sahizi kinajisifu pale kikisema venye kiko na nguvu, venye nitajitahidi kwa akili zangu zote, nipigane kiroho, nipigane kimwili. Guys, yani mimi nimecheka nikiwatch hiyo video ya Bravo. Bravo atapigana kiroho, atapigana kimwili, atapigana kiakili, atapigana kivyovyote vile. Na yeye ha make sure amewin Senior Dave. Bravo haupigani na Senior Dave, unapigana na Mungu. Saizi usione Senior Dave. Saizi sio Senior Dave anakuja kupigana na wewe, ni Mungu. Bravo ulisema that Senior Dave ni maskini, hawana pesa, wataweza aje kufika Zanzibar? Saizi ndio hao wanakanyanga mchanga ya Zanzibar. Saizi unaonekana umeingiwa sana na baridi. Ni venye tu unajisifu tu hapo, lakini niko sure baridi yenye iko ndani ya Bravo anashindwa kutaenda aje. Na mjue hii vita iko between Senior Dave and Bravo. Na Bravo, apart from nguvu za giza za kale kamzee, Bravo ana kitu ingine. Bravo hana ujuzi ingine yoyote pale. Lakini sisi tuko na Mungu mwenye ako na mbinu zote. The thing which is making me to be so happy ni ati tuko na Mungu mwenye ako na nguvu zote. Tuko na Mungu mwenye hizi nguvu za kina Bravo ziko chini ya Mungu wetu. So Senior Dave already is the winner. Sababu Mungu ambaye anaenda kupigana hii vita na zile nguvu ambazo zinatumika hapa, nguvu ya Bravo iko chini ya nguvu za Mungu wetu. So hapa hakuna ati ile ati Bravo utashinda, hakuna ati ile ati Bravo utaweza Senior Dave. Hapa umeshashindwa. Hapa wewe umeisha. Yani tumekujia Charles, tumekujia Ibrahim, tumekujia Elvis, and at the same time tumekuja kumaliza mavingumu. Nguvu tunazo zote. Hizo zenu Mungu wetu ndiye amewapea hiyo ujuzi. So Mungu wetu ndiye anakuja kupomoa hiyo ujuzi ambayo aliwapea. Anakuja kuzifinyanga. Utaachwa hapo ukiuliza kwani Senior Dave unatumia nini? Acha hivyo unamuita kimwanaume kifupi cheusi. Unarudi unasema amekuja na wazee wawili ambao wako na magoti mrefu, kazi yao ni maombi tu. Kazi yao ni Mungu tu. Na wewe kazi yako ni nguvu za giza tu. Ni wapi uliwahi sikia shetani amemshinda Mungu? Ni wapi ambapo ulisikia that kuna vita Mungu alienda kupigana akatoka pale, ama kukakuwa na history that Mungu aliingia Kapernaumu kupigana vita lakini akashindwa? Mungu alienda kupigana na Farao ama alituma Moses kwenda kuokoa wana wa Israeli kutokana na Farao ambaye aliyekuwa na roho ngumu sana, lakini akashindwa. Ulisikia wapi? Ni vyenye Moses mahali popote alikuwa anashindwa, alikuwa anamuita Mungu, naye Mungu anamuongeza nguvu na vita inaendelea. Ni vyenye Mungu alipea Moses msaidizi ambaye alikuwa Joshua. Ati wakati wowote Moses kama angeinua mkono hivi kukiwa na shinda, ushindi ilikuwa inapatikana. That is Senior Dave. Wakati wowote vita ingezidi, then Moses asikie ni kama mkono imekuwa mzito haiendi juu, Joshua anaishikilia, inainuka tu, ushindi unapatikana. That is Senior Dave and Pastor Joshua coming to win the battle, coming to destroy all the territories of the devil. Na tulipewa nguvu na mamlaka na Mungu akatuahidi usiku wa jana that Senior Dave, niko na wewe na nitakusaidia kupigana hiyo vita. Wewe ni nini umepromisiwa Bravo? Wewe Bravo ni nini isipokuwa utu tuuchawi twako tuko nyuma yako tunajigamba hapo na Senior Dave tu, Senior Dave tu hata ametosha wa kuinua mkono. So the time Senior Dave atainua mkono, then the backup ikuwe ni Apostle Joshua, mnalala chini nyote. Guys, I can't wait to see what God is going to do. Sababu huyu mjinga huyu anajiona that Zanzibar yote ni yake, anajiona that Kenya yote ni yake. This is the time ya kujua mbivu na mbichi. Pwagu kapata pwaguzi. I'm so happy guys, sababu najua we are going to win the battle. Hii magoti hii, ile maombi yenye tunaomba, Senior Dave hata hautaguzwa. Bravo yani anatetemeka hivi ukiwa hapo na wazungu au wazungu, kwa hivyo ndio unaendanga kuuzia vigo. Ni wazungu ama ni wa China? Hao ndio wananunua vigo za Wakenya, na hata wao kama wako na uchawi wapatwe pale na the voice of the Lord, wote watakuwa wanasema hatutaki vigo za Kenya, hatutaki. Guys, I can't wait to see Senior Dave winning the battle. Let God, acha Mungu awajaze na nguvu. Let the Holy Spirit be there to help them to fight this battle. Sababu hii vita ni kali, hii vita itakuwa kali, lakini naye Mungu amewashika mkono hivi, anawaambia natembea na nyinyi popote ambapo mnaenda, na wakati mtakaposhindwa nitakuwa hapo na nyinyi. So guys, tuzidi kuomba. Hapa ni maombi, hapa ni maombi na kukemea hizi pepo. I can't wait to see Bravo akijikuna. I can't wait to see Bravo akiuliza hawa wamekuja na nguvu gani. I can't wait to see kuona Bravo akiuliza maswali pale na akijaribu kupigana vita na akichomeka na moto ingine hapo kali kuliko yenye alikuta kwa ofisi ya Senior Dave. It is your time now, Bravo. Acha hivyo unajisifu kuwa umesimama kando ya beach. Hiyo yote ni mali ya Mwenyezi Mungu. So guys, tuzidi kuomba na tujue Mungu wetu anatenda na Mungu wetu hajawahi shindwa. Anyway, mimi nawapenda sana tena zaidi na mzidi kubarikiwa. Bye.